Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Natumai sote ni wazima. Ya, nimekaa hapa nikiwa tayari kuzungumza nanyi kuhusiana na press briefing ya jana ya Rais Donald Trump aliyoifanya White House pale Marekani. Lakini wakati niko hapa taarifa mpya zinaingia kwamba Rais Trump ameanza kufanya mashambulizi katika kisiwa cha Kharg. Yes, hii ni habari mbaya, si habari nzuri hata kidogo, kwa sababu asilimia 90 ya mafuta ya Iran yanapita katika hiki kisiwa. Ya, inasemekana kwamba Rais Trump amesema kama mbaya iwe mbaya, ehe, kwamba wewe umeamua kufunga Strait of Hormuz, mimi nashughulika na Kharg. Yes, sasa inaelezwa kwamba majeshi ya Marekani yanashambulia kwa nguvu zote kwa kutumia silaha zao zote kubwa ambazo wanazo kisiwa cha Kharg. Hii si habari nzuri hata kidogo kwako wewe Mtanzania, kwako wewe mwana ulimwengu, kwa sababu si wa Iran pekee unaenda kuathirika na hili, dunia nzima inaenda kuathirika na hili, kwa sababu mafuta mengi yanayopita pale ndio yanayokuja huku na kutufaa. Naam. Nikitoka katika hilo pia tunaona hapa bwana Rais bwana Trump, Rais Donald Trump ame tweet kwenye mtandao wa social kwamba leo usiku mambo yatakuwa mambo. Yes, ana apa ku wipe out, kufuta kizazi cha wa Iran. Naam, hii kauli ni nzito, hii kauli ni nzito na inaweza kuchukuliwa kama ushahidi wa nia ovu ya kutaka kufanya mauaji ya kimbari. Yes, huu ni ushahidi wa genocide kabisa ambao uko plain. Naam. Ya, hali ya mambo si mambo, inaonekana Rais Trump anaendeshwa na ego. Yes, ameona kwamba wa Iran wamekuwa viburi wa kufungua mlango bahari wa Hormuz. Sasa yeye anaamua kufanya lile ambalo anaona anapaswa kufanya. Mabwana wakubwa wamechukizwa, anaona dharau sasa zimezidi. Naam. Yes, hii habari ya Kharg Island kushambuliwa, kupigwa makombora ya kiwango cha first class si habari nzuri kabisa. Kiukweli si habari nzuri kwa sababu kila mmoja wetu ataenda kupata maumivu ya hili. Naam. Nikikurudisha nyuma jana, wakati Rais Donald Trump anafanya press briefing katika ikulu ya Marekani, alimpa nafasi mmoja kati ya makamanda waandamizi, mwenyekiti wa kamandi maalum ya jeshi la Marekani kuzungumza na kubrief kuhusiana na operation ya Marekani iliyofanyika nchini Iran ya kuwaokoa pilots wa Marekani. Naam, mwenyekiti wa kamandi maalum alielezea namna hali ilivyokuwa katika namna ya kuonyesha ukubwa wa taifa la Marekani na namna ambavyo inafanya mambo katika viwango vya juu kabisa kabisa. Naam, baada ya kuzungumza, Rais Donald Trump alirudi kwenye podium na kufungua uwanja wa maswali. Yes, na hapa aliulizwa maswali kadha wa kadha. Moja kati ya maswali aliyoulizwa ni aliulizwa na mwandishi kutoka New York Times. Huyu bwana alimuuliza Bwana Trump kwamba Marekani sasa imeanza kushambulia miundombinu ya Iran, madaraja na maeneo mbalimbali, stations za gas plants, umeona imeanza kushambulia raia wa kawaida. Hili kwa mujibu wa makubaliano ya Geneva Ni kosa kubwa sana ya. Alimuuliza Rais Trump, lakini Rais Trump alichukizwa na swali hili, na kama kawaida yake ya, alikuwa mkali kidogo kwa yule bwana, akamwambia New York Times nyinyi mnafeli sana nyinyi, mnakwama. Naam. Nje ya hilo, Rais Trump pia aliulizwa kama makubaliano ambayo wanaenda kufanya na Iran, pakiwa na ikitokea pakawa hakuna kipengele cha kufungua mlango bahari wa Hormuz, bado ataendelea na haya makubaliano. Rais Trump alipiga chenga hili swali, hakutaka kujibu na alisema wazi kwamba sitaki kuzungumzia habari za Hormuz. Sasa inaonekana alisha draw conclusion kwamba yeye leo anaenda kufanya mashambulizi ya maangamizi katika kisiwa cha Kharg, kwa maana ya haya, nyinyi mabwana si mmeamua kufunga Hormuz, sasa mimi nashughulika na huu moyo wenu, Kharg Island, mahala ambako 90% ya mafuta ya Iran yanapita hapo. Naam. Kwa hiyo na hali ya mambo iko hivyo. So wakati wako katika hiyo press briefing, pia kuna maswali mengine aliendelea. Kuna mmoja kati ya waandishi alimwambia, umezungumza, umeandika kwenye mtandao wa kijamii kwamba na umefika hatua mpaka ukawaita wa Iran bastard. Hii imepelekea watu wengi kuanza kuleta maswali na wengine wameenda mbali mpaka wakasema inawezekana rais ameanza kurukwa na akili. Hili limekaaje kwako? Rais Trump hakulipenda hili swali, japo hakuwa negative katika majibu yake. Akalikwepa katika namna fulani. Naam. Sasa kitu kikubwa kingine ambacho nilikinote katika ile press briefing ni wakati Rais Trump anamuuliza mwenyekiti wa kikosi wa kamandi maalum, kamandi kuu kabisa ya jeshi Marekani, idadi ya wanajeshi ambao walienda, ya vikosi vya majeshi ambao walienda kwenye kufanya operation ya kuokoa wale wanajeshi wa Marekani. Yule bwana Kane alikwepesha lile swali akasema hawatakiwi kuliweka wazi lile pale kutokana na sababu za kiusalama. Ila Rais Donald Trump akaendelea kulielezea lile jambo. Akasema inawezekana walikuwa 100 na kitu kama hiko, naelezwa kitu kama hiko. Kwa hiyo badala ya kuficha kama ambavyo taaluma ya jeshi inataka, alijaribu kufanya presumption pale kwamba nadhani itakuwa ni kama 100 ama la, kitu ambacho kitaalamu si kizuri, si kizuri kabisa. Na hili linaleta katika pointi moja ya msingi ambayo nilikuwa nataka kuizungumza. Moja kati ya vitu ambavyo naamini vitamgharimu na vimemgharimu sana Rais Donald Trump ni tabia yake ya kutoheshimu wataalamu. Amekuwa si mtu ambaye anawaheshimu maexpert kabisa kabisa, kwa sababu shughuli kama hizi kubwa za viwango hivi huwezi kuzifanya bila kuconsult watu kama wa State Department, watu wa Wizara ya Ulinzi, CIA na vitu kama hivyo. Sasa unakuja kuona katika kitu muhimu kama meza ya mazungumzo ambayo ilikuwa inaendelea na Iran kimya kimya, key player wake walikuwa ni wawili, Jared Kushner na Steve Witkoff. Naam, hawa watu si watu ambao ni wabobevu katika haya majambo. Ni watu ambao wanatazamwa kama ni learners, ni watu ambao ndio wanajifunza, ni marafiki, swahiba, watu ambao ni wakaribu sana na Rais Trump ndo amewaweka katika sehemu nyeti kama hizi, wanaenda kufanya mazungumzo, kitu ambacho si kizuri na ni hatari, kwa sababu limeshaonekana hilo, na kwa sababu inaonekana inaelezwa wazi kwamba kabla ya hii vita na Iran kuanza, Jared Kushner pamoja na Steve Witkoff walipewa documents zenye maelezo ya mapendekezo ambayo yalikuwa yanaenda kumaliza huu mzozo kabla hujaanza, lakini kwa sababu ya kuto kuelewa technical details za zile document wakashindwa. Kwa hiyo hawakuelewa, na hii ilitokana na the fact kwamba hii sio area yao of work, sio area yao of expertise. Kwa hiyo unaweza kuona hii ni moja kati ya vitu ambavyo ni hatari unapo shughulika na majambo sensitive muhimu kama haya, ni muhimu sana kuwa consult wataalamu. Sasa Donald Trump amekuwa anaonekana ni kama mtu ambaye ana ugomvi na wataalamu. Amekuwa akiwapuuza sana watu wa deep state katika maelekezo mbalimbali. Inaelezwa pia watu wa deep state walimshauri Rais Trump kabla hajaingia kwenye huu mgogoro kwamba hatuoni mlango wa kutokea tukiingia katika hili jambo la mapigano na Iran. Kwa hiyo tunashauri tusiingie, lakini Rais Trump alipuuza, na hili unaweza kuliona hivi karibuni makamanda majenerali wakuu wa jeshi la Marekani zaidi ya 8 wamefutwa kazi, amewapiga kalamu. Naam, kwa hiyo sasa hii si nzuri, inaweza ikawa ikampa popularity ya muda mfupi, lakini kitaalamu kinamna ambavyo mambo yanatakiwa kuendewa, hii haina afya hata kidogo. Yes, sasa leo asubuhi mapema kabisa tuliamka na habari nzito kidogo, kwa sababu Iran inaelezwa kwamba Iran baada ya kupewa point 15 za yale ambayo Marekani alikuwa anayataka, na yeye leo akatoka na point 10 za nini anataka ili amalize haya mapigano. Katika hizo pointi 10, namba 1, Iran wanasema wanataka wapewe guarantee ya kutoshambuliwa tena na Marekani katika siku za usoni. Pia Iran wanasema wanataka kuwe na permanent end ya vita. Hii ceasefire iwe permanent, zisiwe habari za kuacha vita masaa 48 au mwezi mmoja. Wanataka permanent end, yani vita ikome mazima. Yes. Pia Iran inaitaka Marekani na washirika wake waache kuishambulia Lebanon mara moja. Yes. Alafu lingine ambalo katika hizi pointi 10 walizozileta wa Iran ni kwamba wataimpose sema chaji ya dola milioni 2 kwa kila meli itakayopita pale Hormuz. Kwa hiyo Iran wamekita mguu chini, hawataki kuweka pembeni msimamo wao. Yes, vile vile wanasema hii tozo ya dola milioni 2 kwa kila meli itakayopita itagawanywa mara mbili, nusu itakwenda Oman na nusu itachukuliwa na Iran. Ya vile vile wanasema wata provide utaratibu maalum wa kupita pale Hormuz. Kwa hiyo kiufupi Iran wamekuja na pointi zao 10, maelezo yao 10 ambayo kwao wao ndio condition ya kusitisha haya mapigano. Sasa kinachoendelea sasa, kama nilivyokueleza pale mwanzoni, ni kwamba Marekani ameanza kufanya mashambulizi katika kisiwa cha Kharg nchini Iran. Hiki kisiwa kipo takriban kilomita 23 toka pwani ya Iran ilipo, na hapa ndipo ambapo asilimia 90 ya crude oil ya Iran inapita. Kwa hiyo kabla ya oil ya Iran haijatoka iende ikauzwe, huwa inapita hapa. Kwa hiyo inavyoonekana Marekani ameamua kama mbaya iwe mbaya, ukimwaga mboga na mwaga ugali. Yes. Wewe umesema utakaa pale uzuie watu wasipite katika mfereji wa Hormuz. Mimi nashughulika na moyo wa uchumi wako. Naam, kwa hiyo hii si habari njema hata kidogo, kwa sababu watakaoenda kuumia ni wana ulimwengu, si wana Iran peke yao.
Yes, kila mtu ata feel pinch ya hii kitu kwa wakati wake. Yes, kwa sababu hili ni jambo zito. Inaelezwa mafuta ya Iran yanabeba karibu asilimia 40 ya pato, yanatengeneza karibu asilimia 40 ya pato la Iran. Kwa hiyo ni uti wa mgongo wa nchi ya Iran. Yes, sasa hali wanasema imekuwa escalation imetokea na Iran ametoa maelezo jeshi la ukombozi la ulinzi wa ukombozi wa Iran limetoa maelezo hivi karibuni, dakika chache zilizopita, kwamba habari ya ujirani mwema imekwisha sasa. Yes, watashambulia bila kutoa tahadhari, kwa sababu kikawaida Iran imekuwa na utaratibu wa kutoa tahadhari kabla hawajafanya mashambulizi. Yes, sasa nadhani wameguswa pabaya, wameguswa pabaya na sasa wameamua kuwa mbogo, wameamua kuwa mbogo na wanasema yes, liwalo na liwe. Yes, si taarifa nzuri na kama tunavyofahamu ni kwamba unajua Marekani walimuua Ayatollah Khomeini wakiamini kwamba ile itasaidia majambo, lakini kwa ufuatiliaji wa mambo ile nadhani imezidisha majambo kuwa majambo, kwa sababu inaonekana yule mzee alikuwa ni mtu ambaye anapenda diplomacy sana. Yes, alikuwa anapenda diplomacy sana na alikuwa analeta balance katika utawala wa Iran, lakini kwa sasa inaonekana jeshi la ulinzi wa ukombozi wa Iran ndo limeshika hatamu, na inaelezwa miaka yote hawa watu ni wakali kweli kweli, hawataki mchezo, yani diplomacy kwao si nyingi sana. Yes, ukiwagusa bahati mbaya wanakupiga makusudi. Ni watu ambao ni wakali, si kama alivyokuwa Ayatollah Khomeini. Naam. Mpaka sasa sina la ziada na niishie hapo, tuangalie hali ya mambo itakavyokuwa, maana siku ya leo inaonekana itakuwa nzito sana kwa Iran na wana Mashariki ya Kati. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi. Asalamu alaikum.